Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa na ni siku ya pili ya ibada ya siku tatu ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu chini ya Huduma ya Ukombozi inayopatikana hapa jijini Arusha, Maji ya Chai Sabato, ambako leo ni siku ya pili na hivi ndivyo ambavyo ibada hii imetamatika. Mtazamaji unafuatilia Huduma ya Ukombozi TV, na leo ni siku ya pili na kesho itakuwa ni siku ya tatu ama hitimisho ya itakuwa hitimisho ya ibada maalum kabisa ya siku tatu, ibada ya urejesho wa ndoa, baraka za familia pamoja na kutokomeza masuala ya ndoa jinsia moja. Moja kwa moja tunapata nafasi ya kuzungumza na watu wa Mungu ambao wametoka ibadani muda kama huu, tupate maoni yao jinsi walivyofunguliwa kutokea siku ya jana, siku ya kwanza mpaka leo siku ya pili, na yapi matarajio yao siku ya kesho katika hitimisho ya ibada hii kubwa kabisa ya urejesho wa ndoa, baraka za familia pamoja na kutokomeza roho ya ushoga. Twende tukatazame mahojiano haya ya moja kwa moja. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa nje ya ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, na hivi ndivyo ambavyo ibada imetamatika kwa siku ya pili. Kumbuka kesho ni siku ya mwisho. Tuko hapa na mama. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Happiness Meki Ngowi.
Happiness Ngowi, hongera kabisa. Umehudhuria kwa siku ya ngapi sasa ibada hii ya siku tatu?
Mimi nimehudhuria kwa siku ya kwanza kabisa katika ibada hii na nimemuona Mungu kwa viwango vya juu.
Ndio.
Na kiukweli kabisa Mungu amenionekania, maana mtumishi wa Mungu amenionekania na nimemshukuru Mungu jinsi kwa viwango alivyovionyesha juu ya mtumishi wake, mtumishi Radiel Akio.
Ndio.
Kwa kweli nimefurahi sana sana sana.
Tumeona pia mtumishi wa Mungu alikutolea unabii kuhusiana na masuala mazima ya ndoa. Pengine unaamini katika hilo na unataraji sasa kwamba unakwenda kukutana na mtu sahihi?
Mimi ninaamini kabisa naenda kukutana na mtu wa sahihi, maana nimehangaika kwa kipindi cha muda mrefu sana. Na naamini Mungu ataenda kunikutanisha na huyo mtu aliye sahihi kabisa. Maana yako mengi Mungu amenifanyia katika huduma hii ya ukombozi.
Ndio.
Ndio, la kwanza nilikuwa na bibi yangu alikuwa hospitali ya Tengeru na nilikuwa na vifaa vya kiroho, maji, chumvi na mafuta.
Ndio. Ndio. Naam.
Alikuwa amewekewa oxygen.
Ndio.
Na nashukuru Mungu amewekewa oxygen kwa siku tatu.
Naam.
Siku ya nne jana tumeruhusiwa. Kwa kweli Mungu ni mwema, maana alikuwa kwenye hali mbaya sana. Na watu walikuwa wanajua kabisa huyu mtu atakufa.
Ndio.
Lakini huyu Mungu alisimama na ametoka sasa hivi yuko nyumbani. Ninamshukuru Mungu sana sana sana.
Asante sana, ubarikiwe na tukutane kesho. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ambavyo ndivyo ibada ya leo ilivyotamatika ikiwa ni siku ya pili, na tumekuambia kwamba tunazungumza na watu wa Mungu waliopata nafasi ya kushiriki ibada hii. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gloria Tobias Asenga.
Gloria Tobias Asenga, kutoka wapi?
Kutoka kambi ya pili.
Kutoka kambi ya pili. Hongera sana na ibada siku ya leo.
Asante.
Na pengine ni leo ni siku ya kwanza au ulianza siku ya jana?
Nimeanza siku ya jana. Leo ni ya pili.
Kwa hiyo leo ni siku ya pili. Hebu mwambie mtazamaji anayetufuatilia kupitia Huduma ya Ukombozi TV, pengine siku ya jana na ya leo, kabla tujafika kesho kwenye hitimisho, ni kwa kiasi gani umeona Mungu ametenda miujiza katika ndoa yako, mahusiano yako, ama katika jambo lolote ambalo ulikuwa unatarajia katika ibada hizi ya siku tatu?
Kwa kweli kupitia siku ya kwanza na leo ya pili namshukuru Mungu amenionekania. Hivyo sifa na shukrani kwake yeye.
Na unamwambia nini mtu ambaye hakuhudhuria ibada hii siku mbili hizi, kesho siku ya tatu aweze kuhudhuria?
Kwa kuwa amekosa siku ya kwanza na ya pili, akaribia siku ya tatu yamkini uponyaji ukapatikana kutoka kwake. Hiyo siku ya kesho.
Uponyaji kapatikana. Hebu alike marafiki zako watatu ambao unajua kabisa hawajafika jana na wala hawajafika leo, lakini kesho unatamani wafike ukumbini.
Wa kwanza ni Justin John, naomba akaribie siku ya kesho. Wa pili ni Neema, wa tatu ni Amina John.
Ndio. Asante, ubarikiwe na ufike salama.
Nawakaribisha. Amina.
Amina. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji na mahojiano ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka.
Leo ni siku ya pili ya ibada hii kubwa kabisa ya siku tatu, ibada ambayo inakwenda kurejesha ndoa za watu, baraka za familia pamoja na kutokomeza ndoa ya jinsia moja. Masuala. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano ya moja kwa moja leo Ijumaa hapa ukumbini. Kumbuka, hivi ndivyo ambavyo siku ya pili imekuwa kabla ya kesho hitimisho siku ya Jumamosi ndani ya ibada ya siku tatu, siku tatu za moto ya urejesho wa ndoa, baraka za familia pamoja na kutokomeza ushoga. Nakutana hapa na kaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Marijani Mlope.
Marijani Mlope. Hebu tuambie, jana ulikuwepo?
Jana nilikuwepo, lakini japo nilichelewa kidogo kufika kutokana na majukumu.
Ndio.
Lakini leo nimefanikiwa kufika mapema. Kiukweli maombi ni mazuri.
Ndio.
Na watu wanaendelea kufunguliwa na tunaendelea kuona matokeo mazuri kiukweli.
Na kesho una mpango wa kuhudhuria ibada hii kubwa, kwa sababu kesho ndo hitimisho, Marijani.
Ndio, kesho ni siku ya tatu, kwa sababu tulianza ibada jana.
Ndio.
Na kesho ni siku ya tatu, na maana ni lazima nimalizie ibada hii ya maombi haya ya siku tatu ili niweze kukamilisha dhumuni au ili tukio, niweze kuona baraka zangu na manufaa katika maisha.
Una wito gani sasa kwa vijana wanaokutazama kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika Huduma ya Ukombozi na kukombolewa kama wewe?
Wito ni kwamba vijana wakubali wito, ila waamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu kama unavyoona hema letu nyuma hapa linaingiza watu wengi na bado kuna nafasi ya watu wengi kufika, na pia tunawakaribisha watu wengi pia.
Ndio.
Mungu yupo jamani. Kuna watu wananyanyasika, lakini imani zao bado ni ndogo. Kikubwa inatakiwa waamini kwamba Mungu yupo maeneo haya. Tumepewa nani mtu wa Mungu hapa, Nabii Rabieli Akio.
Ndio.
Tumepewa ni mtu wa Mungu ambaye yeye ana maono tayari, ana kibali.
Ndio.
Umeona? Na ni lazima tumheshimu mtu ambaye tayari ana mamlaka. Kwa hiyo ninawahasa ndugu zangu kwamba wafike wale wagonjwa ambao wako ndani wanafungiwa ndani na watu wengine ambao imani zao ni haba, waache kuwa na hizo imani potofu, waje wamtafute Mungu wa kweli, wanafanikiwa. Watu wanakuja hapa wanafanikiwa, wamtafute Mungu wa kweli. Eneo hili ni sahihi sana, na Mungu tunazidi kumshuhudia kila siku, kila itwapo leo Mungu tunazidi kumuona. Hata mimi binafsi yangu nazidi kuona mafanikio, nazidi kuona Mungu akinitendea vitu vingi katika maisha yangu.
Asante na ubarikiwe.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka ukumbini, tukizungumza na watu wa Mungu walioshiriki ibada hii ya leo. Kumbuka kesho itakuwa ni hitimisho, na tunaendelea kukutakia wakati mwema kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Hakikisha kwamba una subscribe na kulike channel yetu.